Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji, na simulizi yetu hii Inatosha Raisi, na sasa tupo katika sehemu ya 34. Basi mpenzi msikilizaji, tuweze kujikumbusha wapi ambapo tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 33. Katika sehemu ya 33 tuliona pale ambapo Glory alikuwa amekwenda pale gerezani kwa ajili ya kwenda kumwangalia Hansi. Lakini mwisho wa siku Glory alikuwa amemwambia Hansi kwamba kuna jambo alikuwa anataka kulifanya kwa ajili yake. Hansi alimuuliza Glory kwamba ni jambo gani hilo, lakini Glory hakuweza kumweka bayana jambo hilo. Sasa mpenzi msikilizaji, hatujajua ni jambo gani ambalo Glory alikuwa anataka kumweleza Hansi na ni mpango gani huo. Aidha ni mpango mzuri ama ni mpango mbaya. Mpenzi msikilizaji, hatukuweza kujua mpango gani huo. Basi nikukaribishe sana, naitwa Victor Dismas Manda. Nambari zangu za simu ni 0716616279 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kama ilivyo kawaida, mpenzi msikilizaji ambaye unasikiliza simulizi hii ya Inatosha Raisi, usiache kuachia komenti yako hapo, kulike na vile vile unaweza kumkaribisha mwenzako aje kusikiliza simulizi hii. Nikukaribisha sana kwenye sehemu ya 34. Pia usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena. Karibu sana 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 katika simulizi ya Inatosha Raisi sehemu ya 34. Hans alikuwa akimwangalia Glory na alikuwa afahamu ni jambo gani ambalo Glory alikuwa amelipanga. Yaani Glory alikuwa akitaka kufanya kitu gani pale ili aweze kutoka pale nje. Sasa baada ya Glory kuweza kuzungumza hayo, aliondoka. Na jambo hilo kidogo liliweza kumwacha Hans alikuwa njia panda. Alikuwa ajui ni kitu gani ambacho Glory alikwenda kufanya pale. Siwezi kuishi bila Hans. Na nina uhakika kabisa alifanya hivi ni baba yangu. Ngoja niende huko huko, nitajua ni kitu gani cha kufanya kumaliza mambo ambayo yanaendelea hapa. Sina moyo tena uvumilivu. Alikuwa akizungumza Glory baada ya kutoka pale kuonana na Hans gerezani. Alikuwa akiwaza sana muda wote nini hatima ya Hans, na ukizingatia kuwa mpaka muda huo alikuwa na ujauzito, jambo ambalo lilimfanya asiwe na furaha kabisa. Alikuwa akiishi maisha ya upweke sana Glory. Basi Glory alifunga safari kwa ajili ya kwenda nyumbani kwao, na alikuwa akienda kuonana na wazazi wake. Alikuwa na hasira sana moyoni mwake juu ya mambo ambayo yalikuwa akiendelea. Siku hiyo rais alikuwa amerudi nyumbani na alikuwa na maongezi na mke wake kuhusu Glory. Mama Glory, hivi unajua hata kama tulikubali Glory aolewe, ni kama tulimtupa kwenye shimo. Hakupaswa kuolewa na Hansi. Kwa adha ambayo tupo nayo, jambo hili limeniumiza sana, kwa sababu nahisi kabisa kwamba sijamtendea haki mwanangu. Alizungumza Mheshimiwa Rais Johnson. Unahisi kule aliko anaishi maisha mabaya au kwa kuwa ni chaguo lake? Hatuna budi kumwacha. Alizungumza mama yake na Glory. Huwezi kumwacha mwanao aende kusikofaa hata kama amechagua yeye mwenyewe. Naongea haya maana nimeshafuatilia juu ya maisha ambayo anaishi binti yetu. Alizungumza Mheshimiwa Rais, na alikuwa akimwangalia mke wake ambaye naye alikuwa makini sana kumwangalia mmewe. Kama umeona kwamba anaishi maisha yasiyofaa, unataka tufanye jambo gani ili tuweze kumpeleka sehemu ambayo inatakiwa? Mama yake na Glory aliuliza, ila kabla hajajibu Mheshimiwa Rais, Glory aliweza kuingia pale ndani. Oh, binti yetu, karibu sana, alizungumza mama yake na Glory.
Kisha akaenda kumkumbatia binti yake. Lakini baada ya kumkumbatia binti yake, aligundua kwamba binti yake alikuwa na ujauzito. Asante sana mama, mnaendeleaje wazazi wangu? Alizungumza Glory huku akikaa kwenye sofa la pembeni na baba yake. Jamani, mbona umekuja bila taarifa? Mama yake alimuuliza Glory. Nimeamua tu nije mama, bila taarifa. Vipi, mnaendeleaje lakini? Alisalimia Glory kisha akauliza swali. Nzuri, za huko utokako? Mheshimiwa Rais alimuuliza binti yake. Na kama alikuwa anamwangalia hivi binti yake kwa sababu kama kuna jambo hivi alikuwa hajalielewa hivi. Si njema kabisa huko nitokako, na ndio maana nipo hapa, alizungumza Glory, na alikuwa akiongea kwa unyonge sana. Kwa nini unasema hivyo binti yangu? Mama yake alidakia. Nakumbuka wakati nipo mdogo, mlikuwa mnanionyesha upendo wa hali ya juu, na nilikuwa naamini kwamba mnanipenda kweli. Ila muda huu ndio nimeamini kumbe upendo ambao mlikuwa mnanionyesha ulikuwa ni upendo wa maigizo tu. Glory alizungumza. Una maana gani kusema kwamba upendo wetu ni wa maigizo wakati tunakupenda sana binti yetu? Rais Johnson aliweza kumuuliza binti yake, na alikuwa akisubiria jibu kutokea kwa binti yake. Sidhani kama unachosema baba upo sahihi, maana kama ungekuwa unanipenda usingefanya mpango mume wangu apelekwe gerezani, alizungumza Glory. Gerezani? Rais aliuliza kwa mshangao sana, kama mtu ambaye alikuwa hajui chochote ambacho kilichokuwa kikiendelea. Unamaanisha kwamba Hans yupo gerezani? Mama yake na Glory aliuliza. Najuta kuamini kwamba mnanipenda, maana imani yangu imenifanya niishi bila furaha. Baba, ulionyesha upendo wa aina yake, ila sasa umegeuka pilipili maishani mwangu. Umeandaa mpango ambao umesababisha Hans ahukumiwe miaka 15 gerezani. Tafadhali na kuomba, fanya jambo Hans atoke, kwani kila kitu ambacho umekifanya kinatambulika na sio siri tena. Ukweli wote unaujua, alizungumza Glory. Na Glory alikuwa akizungumza kama mtu ambaye alikuwa akiamini kabisa kwamba lile jambo ambalo lilikuwa limemtokea Hans alikuwa amepanga baba yake. Japokuwa kwamba hakuwa na asilimia zote, ila kutokana na picha jinsi ilivyokuwa inakwenda, alikuwa na imani kabisa kwamba baba yake ndio alikuwa amefanya jambo lile. Unanikosea sana binti yangu. Nawezaje kuchukua maamuzi magumu namna hiyo kwa binti yangu, na najua kabisa kwamba Hans ndio furaha yako? Rais alizungumza na alionyesha kabisa kwamba hafahamu jambo lolote lile. Binti yangu, hebu ongea mambo yanayoeleweka basi. Ujue sikuelewi kabisa unachokiongea. Mama yake na Glory naye aliamua kumuuliza binti yake. Baba, nimechoka kuishi maisha ambayo yasiokuwa na furaha. Hans pia amechoka kufuatiliwa kila itwapo leo. Naomba mtuache basi tuishi maisha ambayo yanaeleweka. Hakuna sababu ya kuendelea kuhangaika na mimi. Kama unaona kwamba naishi maisha yasiyofaa, basi mwezeshe Hans, ili awe na maisha mazuri zaidi ya haya tuliyokuwa nayo. Maana unaona sisi kwamba maisha yetu hayafai. Glory alizungumza na alikuwa amezungumza kwa hasira. Laiti kama ungekuwa unafahamu ninavyotaka uishi maisha mazuri na ya kifahari, usingeenda kuolewa na Hans. Yule astahili kabisa kuwa hata sehemu ya familia yetu. Najaribu kufanya kila njia ili utambue lengo langu, ila umekuwa na ubongo mzito sana kung'amua wema wangu. Na kuomba wachane na yule mwanaume, urudi hapa nyumbani, nina mambo mengi sana mazuri nimeandaa kwa ajili yako.
Alizungumza Mheshimiwa Rais. Na mimi pia namuunga mkono baba yako, maana nimekaa na kuwaza nikagundua kweli tulikurupuka sana wakati wa kufanya maamuzi. Wewe ni binti mzuri sana, hutaki kuishi maisha ambayo unayoishi. Angalia, umeolewa na mtu hujakaa vizuri, akawa kichaa. Umehangaika, amepona, hajakaa vizuri, amefanya mambo ambayo hayafai, amepelekwa gerezani. Alafu leo unakuja eti kumlaumu baba yako bila sababu yoyote ile. Kweli nimeamini baba yako aliona mbali sana, ndio maana hakufurahishwa kabisa na maamuzi ambayo ulikuwa umechukua ya kuolewa na Hans. Mamake na Glory alizungumza na alikuwa akimwangalia binti yake huku alikuwa akimsihi kwamba hawezi kuachana kabisa na Hans. Uzuri si chochote kama utaishi mbali na furaha yako. Hans ndio furaha yangu. Nimemkubali nikiwa na akili zangu timamu. Ukinitazama mimi hapa, unaona kabisa kwamba nina ujauzito. Siwezi kuwasikiliza na siwezi kusikiliza jambo lolote kutokea kwenu, maana mnavyowaza si sahihi. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kufuata kile kitu ambacho mnanieleza, kwani ukweli mmeweka kando na kushikilia upotofu tu. Baba, nakuomba sana umtoe Hans gerezani, maana ndio wewe uliyempeleka. Kwa hiyo naamini kabisa unaweza kumtoa. Sitaki mjukuu wenu azaliwe wakati baba yake yuko gerezani. Glory alizungumza na alikuwa na hasira, lakini baba yake alikuwa akimwangalia tu na kisha akamwambia, mimi siwezi kufanya upuuzi wa namna hiyo, maana aliyefanya kosa anapaswa kuhukumiwa kama sheria ilivyokuwa imeelekeza. Alizungumza Mheshimiwa Rais Johnson. Kama uliweza kumpeleka gerezani, utashindwaje kumtoa? Na kuomba mtoe Hans tafadhali. Glory alizungumza na mabishano aliendelea pale kwa muda na muda ulizidi kusonga. Baada ya kuongea bila kufikia mwafaka, muda wa kulala ulifika na wazazi wa Glory walitoka pale kuelekea chumbani kwao. Glory alibaki pale sebuleni na alikuwa akiwaza kwa muda mambo yake. Baada ya hapo alitoka na kwenda kulala kwenye chumba ambacho alichokuwa kikitumia kabla ya kuolewa na Hansi. Kila siku Glory alikuwa akimsihi baba yake aweze kumtoa Hansi, ila ilikuwa ni ngumu sana kueleweka kwa sababu wazazi wake walikuwa hawataki kabisa Hansi aweze kutoka. Licha wazazi wake kutokumsikiliza Glory, lakini Glory ya kuchoka kuzungumza maneno yale kwamba Hansi hawezi kutoka gerezani. Siku zilizidi kusogea, ila hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na Mheshimiwa Rais kumtoa Hansi gerezani, jambo ambalo lilizidi kumuumiza Glory kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Hali ya kutokusikizwa kwa wazazi wake ilimfanya Glory achukue maamuzi magumu, maana aliona kwamba ni maumivu makali sana moyoni mwake. Lakini kabla hajafanya maamuzi magumu, aliweza kuandika barua. Hakuna sababu ya kuendelea kuishi maisha yasiyofaa na yasiyokuwa na furaha. Furaha yangu iko mbali, yule nimpendaye yuko mbali. Hakika nimeelewa kuwa sijawahi kupendwa na nyinyi wazazi wangu, ndio maana hamtaki niishi maisha ya furaha. Mmenitenga na furaha yangu. Acha niende mbali basi na nyinyi, ili mbaki mkifurahia maisha yenu peke yenu, sababu uwepo wangu na Hansi unawafanya mkose amani. Nami sitaki muweze kukosa amani wazazi wangu. Na mimi mtafurahi sana nikiondoka, na mtakuwa na amani moyoni mwenu. Asanteni sana kwa kunilea, japo sikujua kama mlikuwa mnipendi. Glory aliandika maneno hayo akiwa ameshika kamba ambayo ilikuwa na kitanzi. Upande wa Hansi akiwa anafanya kazi na wafungwa wengine, alihisi maumivu makali sana moyoni mwake na kuelewa sababu ya maumivu yale yalikuwa ni kitu gani. Hansi aliendelea kuhangaika huku na kule, na alikuwa na mawazo yani ambayo yalikuwa kama yakimkumba hivi.
Alijikuta akimkumbuka sana Glory, na alikumbuka kile kitu ambacho alichokuwa amezungumza Glory mara ya mwisho. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Je, ni kweli Glory ataweza kuchukua maamuzi magumu kama hayo ambayo tunamwona kabisa ameanza kuyachukua hapo? Glory anataka kujidhuru. Sasa wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji? Basi tuweze kuungana katika sehemu ambayo inayofuata ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea. Hans atakuwa na wakati gani endapo Glory atakapokuwa amejizuru? Mbona matatizo yanazidi kumwandama Hans? Na vipi Flora atakavyofurahi pindi atakaposikia taarifa juu ya Glory kufanya maamuzi magumu? Basi msikilizaji wa Simulizi Arena, usisahau kwamba ambaye nimekuletea simulizi hii inaitwa Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria, na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, basi usiache kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe, achia komenti yako hapo chini, na kisha usiache kulike na kumkaribisha mwenzako aje kusikiliza simulizi zetu. Sina mengi ya kuzungumza, niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye kipande cha 35.